Sasa baada ya hapo sasa unaona naangalia kitu kingine cha kufanya kitu gani? Unaona haya, baada ya hapo naangalia kwenye 3D hapo, naangalia inakuwa vipi nyumba yangu, unaona ipo vipi nilivyoiweka. Unaona nikiangalia ipo sawa kwa mujibu wa plani yangu ambayo imetoka kwenye kichwa. Unaona haya, nikaangalia hapo ipo vizuri. Unaona baada hapo sasa nitasema subiri ndawe kwenye inafuata step ya nini, madirisha. Unaona madirisha. Kwa sasa nita click madirisha kwenye window pale, nitatafuta sehemu yangu kwenye madirisha. Unaona nitaenda pale madirisha, take madirisha yangu pale. Madirisha yangu height yake inakuwa 1500, ni sawa sana mita 1.5. Ushaona upana itakuwa square 1500, urefu mita 1.5, yani 1500. Baada ya hapo na madirisha yangu nitatia nondo hayo, nione kwa ndo click tena pembeni kule, endelee mbele nione. Baada ya hapo sasa naona hapo nyuma kidogo hapo ile sehemu nilisema hapo kuna kama kuna alama fulani ya blue hapo kwenye mlango umekaa hapo. Maana sasa inabidi itolewe, inatolewa hapo. Unaona? Baada hapo ndio kuchagua sehemu zangu za rangi na dirisha langu la kale la aluminium. Unaona? Kwa sababu madirisha aluminium kika na zile nondo itakuwa vizuri. Kwa sababu ile dirisha inabidi liweke la aluminium. Unaona? Haya, baada hapo huko chini nakatafuta rangi nyeupe. Naona namba 19. Naona na click namba 19 na hapo chini namba 19 vile vile. Haya, baada hapo na click tena mbele, naangalia kinachofuata, nagundua hamna, naambia okay. Unaona? Haya, baada hapo na click hapo, unaona? Naweka hapo dirisha langu la mwanzo, unaona? Dirisha langu nyingine niliweka hapa, kama nataka mawili yakae, na click na hapo nyingine yawe mawili, sababu upepo mzuri uingie ndani. Unaona, sababu ni sitting room. Baada hapo dining huko vile vile nitafanya, nita click dirisha, unaona? Na hapo fanya dirisha, nita click, unaona? Na huko vile vile fanya, nita click dirisha langu hapo, na hapo vile vile fanya na click dirisha, unaona bwana eh. Haya, sasa baada hapo sasa nitagundua bado sehemu gani ya sehemu ya vyoo vile. Unaona vyoo sasa nitaweka dirisha, ile dirisha ile 700, unaona square zile, unaona hii 700, 700 hii sasa na sentimita 70, unaona vile vent, zile vent zile, unaona nimeweka 700 700, lakini height yake kwanza dirisha lianzie 1800, nikaliseta 1800 pale, unaona nilipata ile dirisha lilingana na nini na madirisha mengine. Kwa hiyo na click hapo dirisha kwenye store, unaona kuna WC hapo, kwenye WC naweka, unaona. Baada hapo kwenye passage, kwenye corridor huko pale naliweka dirisha langu, unaona. Baada ya hapo na sehemu nyingine ipo dirisha lingine, unaona, tagundua hamna. Sasa ninachofuata sasa ile kiko hapo hicho tarudisha kidogo kiwe kikubwa, unaona, na control D nita paste huko, na control D tufanye nitaivuta mbele hapa, unaona. Haya, baada ya hapo sasa nitachukua ile jina la dining ile la kitchen hilo, yani hilo la jiko, fanye nitaleta chini hapo, unaona. Baada ya hapo sasa nita click hilo, nitachukua sindano kule, unaona sindano, nita click hapo kwenye hiyo opening space hiyo, baadaye nitakutoboa kwenye nini sehemu ya jiko hapo. Ina maana mtu hapo afanye apite ke hapo. Kuna nyingine sometimes hapo unaweza kuweka aina, yani idea nyingine za kwa mlango, lakini nimeweka opening, nimeipenda opening ikae hapo, unaona. Haya, baada ya hapo sasa unaona tena kwenye 3D, unaona taiangalia nyumba yangu ilivyopendeza kama hivyo, unaona taiangalia vizuri madirisha langu ya nini aluminium hayo, unaona taiangalia vizuri, nitaizungusha nyumba yangu niangalie vizuri, unaona kama ilivyo hivyo. Haya, baada hapo kwenye ground floor naenda zangu tena, unaona kinachofuata sasa nini hapo, nataka nitengeneze arch, unaona nitaenda kwenye sehemu pale, nita click pale setting pale, nitaenda baadaye nitaja section yangu hapo, nitakuja, unaona ya view ya mbele, uso wa mbele wa nini wa nyumba, unaona. Baada ya hapo sasa nitafuta nini mstari, yani line zile, unaona. Naona nitatafuta line ile, nitaichange ya rangi nyeusi, unaona. Kumbuka column zangu sasa niliweka 2500, 2500 sasa hiyo na nini? Sasa na madirisha hayo. Kwa maana sasa rangi tunaonyesha moja kwa moja kuanzia kwa madirisha mpaka zile column upande wa pili moja kwa moja. Baada hapo sema control shift D, nitashusha chini kwa 150.
Ishusha chini kwa 150, unaona? Baada hapo mstari wangu wa juu ule nitasema tena control shift D, nitapeleka juu kwa ngapi? Kwa 150 vile vile. Unaona? Baada hapo vile vile tena nitasema control shift D tena kwa mara nyingine, nitashusha chini kwa ngapi? Kwa 700. Unaona? Haya, baada hapo column zangu nazi click hizo na hii na click pamoja, afanye nazishusha chini. Kuna simbo hapo, kuna simbo hapo kama crystal fulani, naona hiyo simbo hiyo, nashusha chini. Ina maana nikishusha chini zote zamani zinashuka pamoja. Unaona? Nazishusha hapo kwa pamoja zote ziende chini. Unaona? Baada ya hapo sasa, unaona? Haya, narudi tena kwenye ule mstari ambayo line, unaona? Na ichora sasa ile arch yangu ninavyotaka kuwepo. Kwa mfano mimi nataka arch hii hapa, acha tuione. Control na nikisha click ile line, unaona kuna line hapo moja hapo za kuungana ungana hapo kati, unaona hizo hapo hizo. Hii hapo, nita click hapo. Baada hapo sema 150 nitaandika, nita enter, unaona? Nitaenda tena juu 150 tena nita enter, unaona? Baada hapo tena shule pembeni kwa kulia 150 tena nita enter. Alafu tena juu tena kwa ngapi? 150 vile vile fanye nita enter. Alafu naiacha. Nasema control shift M, unaona? Zitakuja ngapi? Zitakuja mbili hizo. Nita rotate, unaona? Unaona, nitasema control shift M pale zitakuja hapo mbili hizo, unaona? Nitazibadilisha, naona zile haina tena lazima kufanya kuchora tena, baadaye nitasema control A fanya nita rotate. Baada hapo nitaipaste hapa, nitaipaste kwa hapa pembeni hapo, unaona kwenye hiyo angle ya column, unaona? Baada hapo sasa hii nyingine nitaiclick tena, unaona? Nitaifuta tu. Baada hapo sasa, unaona? Nitachora tena mstari, unaona? Baada ya kuchora hizi simba pembeni, baada ya kuchora mstari kuanzia mwanzo hadi mwisho kwenye zile simba zile, unaona? Itakaa mfano wa huo hapo mstari, unaona? Haya, baada hapo sasa nitatafuta sehemu ya center ile mstari wangu niliochora, unaona? Nitajiuliza mimi nitachora arch aina gani? Kuna aina sana nyingi sana arch, kuna triangle arch, circular arch. Kwa sababu nategemea mchoro gani utakayo. Sasa mimi nikasema nichore triangle arch, unaona? Baada hapo mstari mwingine ule pale nitaukata. Sasa ule pale inamaanisha kwa hapa chini wewe utakuwa una zege ambayo kama ya beam fulani, juu utakuwa na beam, chini kuna space nyingine ni na zege. Baada hapo sasa sehemu zote zile ambazo zilichora, unaona, nitapitisha tena mstari kwa mara nyingine, unaona, nita click sehemu kila mstari ambao uliopita mara mwanzo, na mimi nitapitisha vile vile, nitapitisha na hapo chini kwa moja sasa vile vile nitapitisha, unaona, nitapitisha vile vile tena hapo, unaona, na hapo vile nitapitisha, nitavuta, nitazoom, hakikisha uzoom uone, unaona, nitazoom vile vile baadaye tena juu kule juu sio na 700 kule itajionyesha 700 hapo ipo, nitajipitisha tena vile. Baada hapo sasa nitashika shift, baadaye huko nijue imesha wapi, baada hapo nitagonga hapo, unaona. Baada ya kufanya hivyo sasa itakamilia kila sehemu. Baadaye nita click ule mstari, unaona. Baadaye sema control shift G, nitauvunja ule mstari yote hiyo, unaona. Baadaye sasa pale katikati nitaweka triangle kama hivyo, unaona. Baadaye sasa sema control D, nitashusha chini, nitashika shift, nitashusha chini. Baada ya hapo sasa kuna kitu kinaitwa morph, unaona morph. Baada hapo nitashika backspace hii, nita click, ukisha click tu baadaye yenyewe inaingia, ina morph inaingia, inaingia, unaona. Kisha morph imeweza kuingia, baadaye nita control D, unaona, nita control D, unaona, nitaweka kivuli, baadaye control D, nitashika kwenye ncha pembeni, unaona. Baada hapo nita zoom, baadaye nitafanya nitarejesha. Kwa maana mara mwanzo ilikuwa chini, kwa sababu mimi naihamisha ije juu, unaona. Haya, hatimaye sasa fanya kwa 3D, unaona ilikuwa juu hiyo, unaona. Haya, sasa hapo nishapata kitu kingine, ina maana ni nini? Ni kuipa nyama, unaona. Lazima kwanza uipe nyama, unaona. Kwa sasa kuna sehemu hapo naenda, kuna kiengo cha hapo, unaona kile chama hicho hapo, hiyo engo, naona unaipa nyama 100, 200, unaipa 200 sababu column zangu ni ya thickness ngapi? 200. Kwa hiyo naipa nyama vile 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 ngapi? Kwa 200. Baada hapo ushaipa vile nyama 200, utaenda kwenye ground floor, unaona, ndio utaiona hicho arch yako. Baadaye unasema control D, baadaye fanya unaihamisha tu hapo kwenye nini, kwenye hizo column zako.
Baadaye utaona 3D utaiangalia, utagundua imekaa vibaya, unaona. Haya, baada ya hapo sasa, kama ukishakaa vibaya, nitakuja kwenye 3D tena nitaifanya b nisogeze control D vile vile, tabonyeza control D, baadaye nita paste pembeni huko, nitaisogeza vizuri hapo, unaona hapo, nitaiweka hapo, unaona, kuiweka hapo. Baadaye kwenye 3D tena nenda kuiangalia, nitagundua imekaa vizuri, unaona. Haya, kwa hiyo hiyo ndio arch yangu, na nitagundua basi nyingine bado ipo, fanya nichore, unaona. Baada hapo unaona tena kwenye hizi east hizi, unaona, kwa sababu kuna pande, kuna south, kuna east, kuna unaona. Baadaye nita click right click, baadaye nita opening with create view, unaona. Baada hapo nitafunguka kwenye view ya pembeni yangu hapa, nitaiangalia sehemu ninapotakiwa kuchora. Baadaye sheria ni vile vile, au tulivyofanya procedure ndio zile zile, unaona, na kanuni zile zile. Kwa hiyo sasa maana unachora vile vile. Kwa mara mwanzo pale sisi ilikuwa vile vile 2500 kolamu zangu ya mwanzo ilivyoanza, unaona. Kwa hiyo vile vile juu unapeleka 150, shusha chini 700, na mstari wa mwanzo uliochora kwenye sawa sawa na ring beam hiyo, ina maana ya linta unashota kwa chini ngapi? 150, unaona, kwa 150. Kwa juu itakuwa 700 kutoka chini juu mpaka chini 700. Baada ya mstari tena utashusha kwa chini ngapi? 150, unaona. Baada hapo sasa tutachora mstari mwingine, fanye nitachora hiyo arch yangu ninavyotaka iwe, unaona. Haya, naichora zangu arch yangu hapo mwenyewe vile vile 150 natoa, unaona hii vitabu ngapi? 150, na hapa 150 vile vile. Baada hapo sema control shift M, unaona zinakuja hapo, unaona. Unaona kija control shift M nazungurusha na sasa sema control D, unaona naihamisha kwa pembeni hapa, haina tena lazima fanya kuichora, unaona natumia shortcut. Baada ya hapo sasa huko juu nitafuta sehemu mstari mwingine fanye niupitishie. Sasa na huku vile vile sasa nimefanya huku nifanya mara mbili, sababu gani? Eneo la huku na huku ni sawa kwenye view sasa unaliona. Sasa nikasema bora nifanye zote kwa pamoja, huku na huku sawa. Kwa hiyo sasa nirudi tena nyuma kwa mara kwa mara, unaona. Haya, baada hapo nichukua tena ile column yangu nirudishe tena kwa chini kwa ngapi? Kwa ule mstari ambao unatakiwa kuwepo. Iwe column hii huku na column hizi ziwe sawa. Baada hapo shashusha ile column, baada ya kusema control N, control shift M. Unaona? Nitaizungurusha, unaona? Nitatoa hapo hiyo aina yangu mpindo wangu mwingine kama hiyo. Unaona? Baada ya hapo control shift control D nitaihamishia huku. Unaona? Nitaiweka dakaa. Unaona? Baada ya hapo sasa mstari wangu natafuta, unaona, na zoom na zoom, unaona, navuta sasa ili mvuta ili mradi uone. Ukisema usivute utakuwa huoni, kuweka point ambayo sio sahihi. Kwa hiyo navuta navuta, baada hapo nita click hapo na ushajua sahihi na click, unaona? Na hapo vile vile fanya na zoom, unaona, navuta shajua shaona, baada fanya na iweka. Baada hapo sasa nitafuta sehemu ya nini? Ya center ya huyo mstari ambao juu. Baadaye nitagundua ni humu hapa. Baadaye naweka ngapi? Kwa 150 hapo. Baada hapo nijue kolamu yangu. Nachukua hiyo, nita click control shift D, nitashuka chini kwa ngapi? Kwa 150. Baada hapo sasa nitaweka hapo ilingane sana hiyo. Unaona? Baada hapo mstari fanya nitafuta ili mradi nifanye iniongoze huku. Unaona? Baada hapo na vile vile fanye nitakamata mstari, nitajua center yake wapi, nitapeleka juu hapo, unaona, kwa 150, unaona? Baada ya hapo itakuwa sawa. Unaona? Sasa kinachofuata kitu kingine sasa, nachota mstari ule mwingine sasa, nitapitishia kila sehemu, unaona, ambapo kama nilivyochora ni mara ya mwanzo. Kwa hiyo nitapitisha hapo, nitapitisha na hapa na hapa na hapo, unaona? Hapo nitanyosha moja kwa moja, unaona, kwa madhumuni vile vile na hapa vile vile, unaona, na hapo vile vile nita click. Sehemu moja moja tunaanza. Na huko juu kwenye hesabu napeleka vile vile, na baadaye usifike hapo huko mwisho kwenye ile nini, hapa hapo naishia tu. Baada hapo na escape, baadaye unaambia control shift G unaivunja, baadaye unasema kwa center unaweka juu vile vile, file sema control, unaona. Baadaye utafuta tena mstari mwingine unafanya unapitisha kama ulivyopitisha mara mwanzo, unaona. Baada hapo unavuta, unashika shift, unaangalia, una zoom, unaona kama hivyo, unabidi uzoom. Kwa mimi nita escape, unaweza ku escape baadaye fanye, unaona, inabidi uzoom, uzoom, usha zoom ndo unaona vizuri.
Unaona, nita escape hapo. Baada hapo sasa nitashika shift. Baada hapo nita zoom kwenye hii column nione imefikia wapi, imefikia sasa na hapo. Baadaye nitagonga hapo, baadaye itakuwa mstari wangu fanya ushanyoka. Baada hapo sasa na tena sehemu nyingine kwa 150 na kwa 150 vile vile. Naona hapo vile vile 150. Nitaenda direct moja kwa moja mpaka huko. Naona vile vile na click na hapa. Naona na hapa 150, hapa vile vile na kufuata 150. Baada hapo naona ndio 150. Baada hapo naziclick zile. Nishazimaliza kuclick tena na hizi. Nasema control shift G nazivunja, baadaye naweka sawa. Baadaye nasema control D. Nataka leo kumetoka, lakini nitarejea ikae vizuri. Nasema control D hapa nashusha kwa chini. Unaona? Nitashusha kwa chini hapo, unaona? Vile vile zoezi letu nitaleka ngapi na hapo vile vile fanya. Nitashika sababu ishatoka zile pointi, nitaziclick kila sehemu, nitashika shift na click kila sehemu. Unaona? Nitaclick hapo. Unaona kila ncha ambayo nitaclick. Kwa sababu gani? Ile kule ilichomoka ilitoka. Kwa hiyo sasa ile kijani ulitoka, unaona? Kwa sababu inabidi sana ni click kila sehemu, kila mstari ni click ili bado ndio kamate, ili nifanye hizi langu lifanye liendelee. Unaona? Kwa nita click hapo, unaona? Nita click na hapa na hapa. Unaona? Nita click na hapo. Nitasema control shift control D hapo, nitashusha chini, nitashika kiengo hicho, nitashusha chini. Naona? Kisha shusha chini hapo, kinachofuata kitu kingine ni nini? Ni mofu hapo. Na nipa nyama. Natia mofu hapo. Na huko vile vile fanya natia mofu. Kisha kutia mofu hapo, naweka kivuli, baadaye sema control D, naipandisha juu. Naona? Nikishapandisha juu hapo, naona vile vile naifanya, naipandisha juu. Unaona? Baada hapo tena kwenye 3D sasa hapo chini kwenye 3D nitaipa nyama vile vile kama mara mwanzo nilivyoipa nyama. Hapa vile vile ngapi? Kama 200. Unaona? Naweka nyama kwa ngapi? 200. Baada hapo na vile vile fanya nitaitia nyama 200. Unaona, nita click 200. Baada ya hapo nita escape. Sasa kwa escape nitasema nitaiclick, nitasema control D, nitatafuta ncha nitaiweka. Naona nitaiweka hapo. Naona sasa basi, kwa kuwa kipimo hicho hapa na hichi si sawa, kwa mfano ni pesa tunahamishia huku moja kwa moja na kaa. Unaona, nitaiclick hapo. Unaona, na hapo vile vile ifanye nitaiclick control D. Unaona, nitaleta hapa mbele hapo. Unaona, baada ya hapo sasa tazifuta zile, nisema control shift D niliclick, kwa hivyo fanya nizifute, nazifuta. Sasa kipimo cha hapa na chakule na chakule mimi kile changu naweka 1500, 1500 sasa mita moja na nusu. Kwa sasa kwa zinakuwa zinaendana, kwa hiyo sio mara mbili mara mbili. Kwa hiyo sasa kichochora huko iseme imebakia na ipesi tunahamishia huko, basi kwa sababu ni kwa kipimo kinaendana. Kwa hiyo mimi fanya na ikamishia tu hapo. Unaona? Kwa ukiangalia na kwa haraka sasa kuchora ramani yenyewe. Unaona? Kwa hiyo mjengo wangu utakuwa ni hivyo. Unaona hivyo ilivyo hivyo. Kwa kuchora, nimeweza kuchora arch zangu hapo tayari. Kwa nitagundua hapo, ili dirisha lipo karibu sana nini? Na arch. Unaona? Karibu sana arch. Kwa hiyo sasa hii inakuwa si ukweli. Unaona, si unakuwa ni uongo. Unaona? Kwa hiyo sasa njia nzuri ambayo ya kuchora kwenye mchoro, yani programu ya ArchiCAD hizi, unaona? Inakuonesha nyumba ambayo yani uhalisia wako ile nyumba itavyokuwa baadaye. Ushafahamu? Kwa sasa maana sasa ukitafuta bila kuchora sehemu nyingi, bila kuchora, unaona, hutojua hii inakuwa vipi na kwa mfano kama hapa unaona ile dirisha fanya ilikuwa imekaa kidogo nani kwenye arch, unaona.
Kwa sababu mimi fanye ikabidi nipeleke pembeni kidogo ikae sawa vile vile. Unaona? Kwa hiyo tunashauriwa tufanye vizuri. Unaona? Tupende kuchora ramani, unaona? Baada hapo sasa kinachofuata kuna kitu hapo kinaitwa kwenye object hapa, unaona? Unaona object kuna mapambo fulani hapa ya nini? Ya madirisha, ushafahamu? Kuna decoration fulani hapa madirisha, kuna chief, unaona? Unaona? Dirisha hapo kwa sasa decoration gani nitafuta mimi mwenyewe, ni nzuri. Nitai click hapo. Nitaweka vipimo vyake hapo, hiyo jina. Baada hapo nitaweka height yake mingapi? Mita 1.5. Unaona? Mita 1.5. Kwa juu chini ianze hiyo decoration ianze ngapi? Mita 1. Baada hapo nitai click hapo. Nitaiangalia 3D, je, nione imekaa vizuri. Nitagundua hii hapo imekaa vizuri. Baada hapo nitafanya nitasema control D. Unaona? Kwenye ncha hii nitaikamata, nitaipaste hapo. Unaona? Unaona, kisha naweza kuipaste hapo. Nitaihamishia control shift D pembeni hapo, ndio rotate control A, ndio rotate kuzunguruka shortcut hizo. Unaona? Kuzunguruka na maana ku rotate na kwa control A. Unaona, baada hapo nitazungurusha tena vile vile. Unaona? Sasa na maana saa hiyo ndio kila sehemu fanya na paste na imeshia kila sehemu. Unaona? So na nikifuata sehemu nyingine dirisha na click tena na ile ile moja inazaa nyingine na paste ya control shift D na click tena hapo, control shift D na click tena sehemu nyingine, control shift D tena na click sehemu nyingine. Kwa mfano kama dirisha limebaki, kama dirisha dogo kama la hilo la nini la vioo hivyo, unaona, napunguza height ya nini ya hiyo decoration, naona kama nilivyofanya nini kwenye zile vent za nini za vioo, unaona. Na paste hapo, naamshia kwenye hapa naiweka. Sasa kama hapo unaona hiyo napunguza hapo, vent yangu ilikuwa 700, naona sentimita 70, unaona 700. Lakini sasa sentimita hizo mimi sasa nini kwenye zile column, kwenye hizo decoration na vile vile fanya ni set ile ile 70, unaona. Na height hii decoration ianze juu sawa sawa, ianzie 1800, unaona, iwe sawa sana nini na ile vent yenyewe, unaona. Kwa sababu maana vent inafuatana na nini na hiyo decoration, kwa zinakuwa shirika, unaona. Baada hapo na click control D na ileta hapo kwenye vent, maana control shift D tena nafanya na click kwenye hiyo vent nyingine vile vile tena control shift D naifanyaje, naileta kwa hapo, unaona. Baada hapo sasa vile vile control shift D hiyo nitaleta wapi? Kwenye vent nyingine hiyo huko, nitaizungurusha control A naweka sawa. Baada ya hapo nitasema control D, control shift, control shift, control D, nachukua na ipeleka pembeni hapo na kwa muungano. Baada ya kusema control shift D tena fanya na ichukua hiyo na ipaste huko pembeni, unaona. Unaona, baada ya hapo control A hapo, control A naweka hapo, nachukua hiyo point hapo naweka sawa sasa na dirisha, unaona. Baada ya hapo nachukua nyingine hiyo, unaona, kwa na sehemu nyingine kama imejamalizika. Baadaye na 3D, naona 3D naangalia, nitagundua tena hapa imekuwa imeungana, imeshikana na hii arch, nitarekebisha. Je, sehemu nyingine hapo ambayo kumeleta nani makosa kidogo, naangalia, unaona. Kwa sasa 3D nayo inasaidia kuchangia nini, uangalie je ulivyochora vipi, kila kitu kipo vizuri. Kwa sababu na click tu control D na hiyo arch hiyo nini hiyo decoration na pamoja na hiyo dirisha, sogeza pembeni tena kidogo, unaona. Baada fanya nenda kwenye line, unaona. Sasa hapo mimi nataka nitengeneze nini? Nataka nitengeneze ngazi, unaona. Ngazi zinatengenezwa vipi? Unachora mstari wako, unaona. Baadaye unasema unachora mstari wako juu wa kwanza, baadaye sema control shift D, Utaandika 300, unaona? Na tena utasema na control shift D uchore tena hiyo itaita 300, unaona? Hakikisha mistari yako hiyo mitatu kwa minne, unaona? Yaani maana partitions zitakuwa zipo tatu, partitions zitakuwa tatu, mistari itakuwa mingapi? Mistari itakuwa minne, unaona? Lakini partitions zitakuwa tatu kama zile za ngazi. Baada hapo sasa utaenda kwenye slab, kwenye slab juu hiyo setting kwake utaandika juu 150. Chini hapo kwenye hii height ianzie minus 150. Sisi tushafahamiana hapo. Baada hapo sasa kwenye sehemu za kuchagua hizi rangi au za nini za hizo slab yako ujue rangi gani, mimi nitaitafuta rangi ambayo ni ya stone, yani ya jiwe, unaona. Kwa hiyo sasa itaonekana kama ngazi zangu fanya mchorea, yani nimejengea kwa jiwe, unaona. Baada hapo sasa nitatia slab yangu hapo, na natia hapo, unaona. Na click hapo, nafanya click, unaona. Baada hapo narudi kwenye nini, kwenye 3D, kwenye nini, kwenye slab, unaona. Slab baadaye hapo nafuta 100 minus 150, baadaye naweka minus 300, ushaona. Baadaye sasa naanzia juu kule mwanzo, nilipoanzia hapo mwanzo, baadaye naiweka mpaka sehemu ya pili hiyo, unaona, ngazi ya pili. Baadaye sasa tutatoka 3D kwenye nini, kwenye slab tena nafuta minus 300, naandika 450. Ushafahamu eh? 450. Baadaye naanzia mwanzo kwenye ngazi ya mwanzo, naipitia kivuli mpaka ngazi ya nini? Ya mwisho, ya tatu. Unaona? Baada hapo na zoom naangalia, unaona? Je, itakuwa vipi? Nitagundua mstari imeachia. Utafuta sehemu nzuri ilipokaa, utajigundua ile pande click hii ya ngazi ya kwanza, nita ileta, kuna alama hapo ipo hii hapo, nitaiweka pembeni, nitaileta mpaka hapo, na hii nitairudisha nyuma mpaka hapo, mpaka usawa huu. Unaona? Baada hapo narudi kwenye 3D na click, naangalia zile ngazi zangu, je, zipo vizuri? Unaona, nitaangalia, nitakagua ngazi yangu mwenyewe, nitagundua ngazi yangu kwa vile ipo vizuri. Unaona hiyo ngazi yangu iko nzuri. Unaona? Haya. Sasa baada ya hapo maliza hivyo sasa. Unaona? Nitaikopi hiyo ngazi kama ilivyo. Unaona? Nitaipaste, nitaihamishia wapi? Kule. Unaona? Naikopi control na ipa alama yote hiyo ngazi, baada ya control shift D na naipa naiangalia ngazi yangu ile kitchen room, je ipo? Nagundua sijakamata vizuri ile ngazi, na nitaifuta hiyo. Unaona? Nitarudia kwenye zile ngazi, unaona? Sasa bora kwanza nifute zile line. Unaona? Tafuta hizi, nitachukua za click hizo. Unaona? Click, na tafuta sehemu nzuri ambazo kuzi click hizo slab ambazo zichorea kabisa sana kama ni ngazi. Unaona? Tutafuta moja moja, bidi sasa uzikamate moja moja. Unaona? Watatafuta sehemu nzuri ya kukamata hiyo ngazi moja moja. Tayari kwenye 3D kwenye huku, jaribu kuikamata kwa huku. Kamata kamatika. Click hiyo na hiyo. Unaona? Click na hapa, tarudi na huku kwenye 3D. Unaona? Lakini utaona bado. Na huko juu nikiangalia bado ifanye zimekamatika. Unaona? Basi mimi nifanye nitaipaste pembeni, utaangalia. Nita escape tena, nitatafuta ngapi vile vile zilivyo. Kwanza mbona fanya nizifute hizi line, kama nizifute hizi line hizi nchachafye. Baada hapo sasa natafuta moja moja ngazi ambayo ni click moja moja. Naona slab ya kwanza hiyo ndio click, na tena hapo ya pili naona, na nyingine hii tatu click. Kwa hiyo sasa hapo nitakuwa kamata zote kwa pamoja. Baada hapo control shift D, nita paste nitahamishia wa huku. Baada hapo na control A na control A, baadaye nita rotate isikae sawa, baadaye na control D nita ivuta hapo ncha ikae vizuri. Kwa hiyo nita paste hapo. Unaona? Baada ya kumaliza hapo sasa nita escape, unaona? Baadaye nitakuja nani kwenye jiko, utagundua ngazi zangu zipo vizuri. Unaona ngazi hizo zipo safi kabisa, kijumba changu naona hicho hapo kilivyo kipo safi kabisa. Unaona? Haya, sasa baada ya hapo sasa kumaliza hivyo, kinachofuata nini? Ni bati. Unaona?
Je, bati nafanya vipi? Unaona? Bati cha mwanzo unatakiwa ujue mwenyewe bati linakuwa vipi. Je, bati linakuwa chini, linakuwa juu? Kama linakuwa juu, bati linaanzia wapi? Unaona? Kuna na bati zile matoleo yake ya mwanzo hapo, unaona hapo inakuwa 600, unaona? Inaweka 600 pale, unaona? Matoleo ya bati kwenye pembeni pale, kama kuna vianzo vya bati, kuna siku ambazo zinakuwa zinaning'inia pembeni huku. Sasa pale kutoka kwenye ukuta mpaka bati usawa mwanzo unapoishia linaanzia inakuwa 600, unapata 600. Baada hapo sasa kule juu kwenye thickness yake ya bati kule dakika 150, unaona? Baada ya hapo kumaliza hivyo sasa. Sasa lazima ujiulize bati linakuwa vipi, unaona? Na vile vile bati linakuwa na jinsi ya kuliweka kama unavyokuwa unaweka nini slab, unaona? Basi na bati unakuwa unaweka vile vile, yani unapoweka slab vile, unaona slab si unatia nyumba nzima, unaona? Sasa na bati una step vile vile, yani kila sehemu iliyopita kona unafanyaje na wewe unafanyaje unaliweka, unaona? Lakini tu wewe una kama mfano kama kuna kenep kuna nini, sasa unajiuliza kenep hii je, mimi ni mwage au nifanye nini? Yani ni mwage zege na zege juu hiyo kama slabu au nifanye nini? Ushagundua hivi, ushajua sababu mwenyewe kama unataka ni mwage, kama mimi hapa ninapojiuliza hapo kwenye hiyo kenep hiyo, je, zege hii hapa ndio ni mwage zege au nini? Nitagundua acha ni mwage zege iwe kama kuna kenep. Baada hapo basi nishapata jibu langu, nazungusha sehemu nyingine, unaona? Kwa hiyo mimi nitafanya nitapitisha huku, unaona? Nitapita na huku, unaona, na huku vile vile fanya nitapitisha, unaona? Baada ya hapo sasa unaendelea nini vile vile kama mara mwanzo ulivyofanya, kama nilivyofanya nilivyokuambia, kila sehemu, unaona? Nitapitisha hapo, unaona? Nitapitisha na hapa mpaka mwisho pale, yaani utajikuta ulipoanzia ndio unapomalizia, unaona? Kwa sababu ulipomalizia kote pajulikana. Baadaye na click bati langu, unaona? Ile ndio bati langu lote lilivyopita, unaona? Ile ndio bati, ndio bati langu. Baada hapo tutaliangalia. Sasa basi ni lazima unatakiwa bati, unaona, liwe juu ya nini, ya ukuta. Yaani ukuta unapoishia ndio bati liwe juu, bati lisije chini kama hivyo. Ushafahamu? Kwa sababu kuna settings zake za bati, bati linapoanzia, bati lianzie. Kama mfano nyumba yako ina mita 3.5, unaona? Kwa lazima bati lianzie pale pale kwa mita 3.5 kwenda juu, unaona? Kwa hiyo bati linakuja lianzia hubidi pale uanzie uandike futi 500 ndio bati lianzie juu, unaona? Kwa ndio sasa bati linakuwa lipo juu na kwa sawa sawa. Baada hapo unaona hapo sehemu iliyobakia hapo na kaneke nini? Kaneke magezege yani hapo, yaani iwe kuna slab juu, unaona? Na vile vile na huko mbele kule mbele kule unaona vile kuna bado hujamalizika kule. Sasa kule mbele kule kwa bidi kujengwa tena tofali. Unaona? Tofali sasa ni jengo sasa hapo jengo vipi? Yaani unaweka tena tofali juu zingine. Unaona? Baadhi ya kusema kama ukipita sehemu nyingine sehemu za watu unakuta nyumba kama hivyo kama hivyo haijamaliziwa bati. Je, ni bati ishawekwa pembeni bado matofali. Unaona? Baada hapo sasa nitachukua ukuta wangu huo hapa, unaona? Nitasogeza mbele, yani nitachukua ukuta wangu huu hapa kwenye kipointi hicho nitakivuta mpaka hapa mbele. Unaona? Mwanzo hapa, unaona? Baada hapo unaona nitachukua panga langu hapo juu, kuna kama kishoka hapo juu, unaona? Nitaukata huo ukuta. Unapo mwisho unapotaka mimi nitaukata. Sasa kukata nitasema control D, yani control D na control shift D na kukopi na kubaki. Yaani ukopi mkuta afu na vile vile ubaki hapo unapotakiwa. Baada hapo nitazoom tena niangalie vizuri, je, umekaa vizuri ukuta wangu? Unaona? Baada hapo sasa unaona nitazoom, unaona nitaweka sawa. Baada ya hapo sasa nitachukua huo huo ukuta na control shift D, baadaye nitasema control E, naona nitakuzungurusha, baadaye nitaongeza, nitachukua ukuta nitaweka hapo mbele. Baada hapo kwa ukuta huu na huu nitaweka kwenye square hapo, ndio click uungane. Baada hapo na huu ndio huu nita click huu hapa ukuta huu mdogo na huu mwingine huu ndio kwenye square pale fanya ndio click, utakuwa muungana. Unaona? Baada hapo sasa basi nitachukua ukuta mwingine huu kwa mbele, nitaikamata ukuta yote mitatu hiyo ambayo kwenye gebo hapo naitengeneza. Unaona? Nitaikamata ukuta yote hiyo. Unaona? Huku haitakiwi kwa ukuta sababu gani? Huku kuna nini? Kuna ile slab ile, unaona? Kwa sababu mimi nifanye sasa nirudishe ukuta na utoe.
Sasa kwa mfano kama hivi shaganda, unaona kama kidogo inakuwa sometimes inakuwa inachoka kompyuta na vile vile program inakuwa inazingua. Kwa sasa inakuwa inachoka. Kwa sasa kama hivi kashachoka kama hivyo, ishaganda kama hivyo. Unaona, haimaanishi kwa kama iganda kama hivi inakuwa nini? Inakuwa haifai a kuna kuganda kwake inavyotakiwa. Utabonyeza Control Shift Escape. Ukiganda kama vile unabonyeza Control Shift Escape. Unaona? Baada ya kubonyeza Control Shift Escape itakuja kama task manage, unaona? Baadaye tutafuata ile programu yako ambayo ArchiCAD. Unaona kama hiyo ArchiCAD 22, unaona hiyo? Sina programu yangu hiyo, nitaiclick. Baadaye hapo naandika enter task hapo, unaona? Nitaiclick, unaona? Ukiclick hivyo itajifunga, unaona? Itajitoka. Baada hapo sasa natakiwa urudi kwenye ile programu yako ile ile ya mwanzo. Unaona ile programu ambayo system yako inataka kuchora ndo pale, urudi pale pale. Uklik pale pale. Sio kuclick tu. Sasa itarudi na ile vile vile itarudi pale pale ulipoishia, yani pale pale poganda na pale pale fanya itaporudia pale pale, haiendelei tena. Yani itakuwa yani hairudi nyuma, itarudi pale pale mbele unapotaka wewe. Kwa sababu basi limeganda, kwa tusema Control Shift Escape, unaona hitaji task manage pale. Baada hapo sasa utafuata kwenye ile ArchiCAD 22, utaiclick ile, baadaye uta end task utaiclick tena. Baada hapo utaenda kwenye program ya ArchiCAD 22 utaiclick tena, baadaye itafunguka, baadaye itakuja kama ndio kama hilo hapo, unaona. Baada hapo sasa utaiclick na ambia continue. Ukishamwambia continue tu najileta yenyewe sehemu pale po ganda. Unaona? Tunafunguka hapo. Unaona? Basi ukuta huo umefanya nitaufuta huo. Unaona? Kwa sababu kwa takiwa nini? Je, kene hapo hapo. Na sisi ni kene hapo kwa sababu kene yangu nitakuwa kumwaga. Unaona? Kwa hiyo haina haja tena kuweka tena ukuta hapo. Unaona? Fanya nini? Baki space ni ufute na maana. Kwa tafuta hapo ukuta wangu huo. Unaona? Baada hapo sasa inafuata sasa hapo nitaenda 3D nita click, unaona? Ukiklik kisha gundua kwa kuta zangu zote zipo sawa, baadaye nita click kuta hii na kuta ile na nitazungurusha, nitabonyeza on, baadaye nita rotate, nitazungurusha pembeni, baadaye nita click tena hapa. Unaona? Nita click kuta zote tatu. Unaona kuta hiyo, kuta hiyo, unaona? Na kuta hii hapa. Baada hapo sasa nitaenda kwa sehemu ya kuseti kwa ule kuta. Kuta naona nitafuta nitaiweka kwanza ianzie 2600. Unaona 50 ianzie kuta. Baada hapo sasa unaona ianzie hiyo kuta, ikae juu yake. Baada hapo sasa kishaanzia hapo sasa nita click bati, nitalishusha chini bati ambayo bati zina 3500, nitalishusha bati ili hadi kule kwenye ground floor nilione. Unaona, nitalishusha bati chini. Unaona, baada ya kuandika 3000, 3500, nitafuta 3500 naandika 3000 ili mradi kwenye ground floor bati nilione kama hivi ninavyoliona. Unaona bati sasa niliona, nitaliclick bati. Sasa kuclick hilo bati, baadaye utavuta kwenye mstari wa blue, unaona, nitasogezea hapo, nitasogezea hiyo mouse yangu ili mradi paka yani ijiandike roof. Ukishaandika roof, baadaye na click sehemu nyingine hapo na weka gable. Unaona? Anasogeza kwenye hiyo blue hapo mpaka ijiandike neno roof kama hivyo, unaona, click. Baadaye kwenye point ya mwisho huko, unaona kule, unaona hapa ya mwisho na click hapo, baadaye kwenye sehemu imeandikwa gable na gable, unaona, na click tena najiweka gable. Na huko mwisho vile vile nisogeza kwenye sehemu ya blue na hakikisha mpaka ijiandike roof. Ikija wall na chana nayo, nasogeza tena mouse pembeni, baadaye ijiandike roof. Na click hapo na nika kwenye gable, na kwa sehemu ya gable, na gable, na click gable hapo. Naambia okay. Naenda. Na hapa vile vile. Yani sehemu hiyo kutaka kuweka gable weka hivyo. Kuna njia nyingi za kuweka gable, lakini mimi naweka gable kwa kutumia njia hii hapa. Naona? Na hakikisha nimemkata mstari wa blue, naona? Na ujiandike roof kama hivyo. Naona baadaye nasema huko na nikasema kwa andika gable na click gable hapo. Naona? Baada ya hapo sasa naona sasa kuna sehemu hapo naona hapo sasa pale naona pale nataka nizalishe gable mbili, hizi gable ziwe pacha. Kwa hiyo sasa namuona sasa kwenye ile point na click point navuta pembeni kidogo, Unaenda kwa imejichora gebo kama hivyo. Unaona hivyo gebo ilivyojiongezesha, ilivyojiongeza, ilivyojiweka hapo gebo vizuri hapo. Unaona? Si kulikuwa kuna pointi kama hivi, unaona hii pointi mstari ulikaa hivi. Kwa sasa mimi nataka nizalishe gebo hapa pembeni. Unaona na zoom. Sasa gebo ipo hivi. Sasa kote kuna gebo, kuna gebo 2 3 4, naona 5. Sasa mimi hapa naona hapa mimi nataka nianzishe gebo hiyo gebo nyingine, kwa hiyo gebo ziwe pacha. Nafanya vipi? Juu hapo kwenye sitting room, kwenye neno room hapo juu hapo, si kuna point hiyo neno sitting room hapo juu hapo kuna kipoint, unaona hiyo point hiyo, unaona? Sasa hiyo point hiyo itabidi fanye hivi, ikamate. Unaona hiyo click, ushaikuweza kuiclick tayari. Unaona hiyo point sasa ikamate. Ushaanza ushai point, ushai click. Baadaye sasa unaivuta mbele, ushaivuta inasogea yenyewe, ikishasogea kuna mstari hapa bibi wewe nao sawa sawa. Baada hapo ushavuta mstari sawa sawa, baadaye isizidi mbele, unaona? Yaani iwe sawa sawa mstari ambao usijitokeze, unaona? Baadaye unaweza kuclick, unaweza kuclick tu hapo. Gebo fanya utajikwa ushajitengeneza gebo. Baadaye kwenye 3D, ukienda kwenye 3D ukiangalia utaona imekaa, unaona gebo pacha. Baada hapo sasa kwanza hii bata escape, baadaye na click ukuta ambao unataka uweke gebo, unaona? Unaona, baada hapo mimi nitafanya nitaongeza bati langu juu, si nilipunguza ile mradi niliona nitengeneze gebo. Kwa sababu baadaye ndo nita click bati, nitaweka 500 ili mradi bati langu lije juu vizuri. Baada hapo sasa nitazungurusha sasa kila sehemu ambayo nataka iwe gebo, tufanye na click ile na click sehemu ambayo nataka iwe gebo na click. Unaona? Na click kama hapo, unaona? Na hapa afanye na escape, baadaye na click, unaona, zungurusha tena. Unaona? Baada hapo sasa niweza kuclick simu zote, baadaye sasa nitaipa height hiyo magebo, hizo gebo zije juu, height zake ziwe refu. Baada hapo sasa mwanza kuzipa height hiyo refu, yani sasa nimeweka elfu saba, elfu saba mia, elfu saba unaona, ijisogee mabati, yani ukuta uje juu, uzidi kuwa mrefu. Baada hapo nita click sehemu zangu za gebo za juu hizo nilizoziweka, unaona zote hizo. Gebo ya mbele nitaiclick nayo vile vile, unaona. Alafu baadaye nita click tena na bati, unaona. Sasa huku juu huku kuna sehemu kumejichora, unaona kwenye settings zake hapo, kwenye sehemu hii ya square ya juu kuna sehemu imejichora kama jumba fulani, kama ina gebo fulani hivi, unaona hii hapo juu, unaona hapo kwenye sehemu hiyo, yani kama kijumba. Sasa hiyo hapo uta click, usha click tu una trim, baadaye inakatika yote, inakatika bati, unaona. Sasa ile inamaanisha nini? Inamaanisha kwa kilichozidi chochote kuanzia kwenye bati kuja juu kikatwe, lakini kuanzia kwenye bati kushuka chini kisikatwe, unaona. Baada hapo sasa hapo naona hapo na kiukuta hapo kipo hapo na kiweka sawa hapo, unaona, utakiweka sawa hapo, utakitafuta kijengo chako cha juu hicho, unaona jengo yangu ya juu hapo ndio kuweka sawa. Baada ya hapo sasa unaona nitachukua ukuta wangu, nitachukua hapo, nitaweka sawa sehemu ambayo nataka mimi, unaona kwa level sahihi. Baada ya hapo naona gebo zangu hizo mbili pacha zilizofuatana, hizo gebo mbili pacha hizo kwa zinakuwa namna hiyo, unaona. Na nyumba yangu, angalia nyumba yangu yote, nyumba ya ramani ya chumba kimoja, unaona, ikawa sitting room, ikawa na dining room, ikawa na jiko, ikawa na store, ikawa na vyoo ambavyo vya wageni na chakula mwenyewe. Unaona, hiyo ndio nyumba chumba kimoja, unaona, ikawa na master, unaona, yani ni nyumba yenye master moja, unaona. Haya, kwa sababu hiyo ndio jengo lenyewe lilivyo, unaona. Baada ya hapo sasa kufanya hivyo, kila kitu kuweka sawa hivyo. Nitakuja nini kwenye slabu yangu nitaiweka pale, si pale, si huku pembeni nilisema unaweka nini? Nilisema kwa naweka slabu, naona naweka jamvi ya mwaga zege. Kwa sasa nini? Najenga slabu yangu hapo, niweka sawa hapo slabu, unaona. Baada hapo tarudi kwenye 3D yangu, nitaiangalia kwa slabu yangu hapo chini. Baadaye slabu yangu nitaipandisha juu kwa 2650. Unaona juu hiyo 150 hivyo hivyo hivyo.
Chini minus 450 nitaifuta, nitaandika 2600. Unaona, nitapandisha juu. Unaona, baada ya kupandisha juu hapo nita zoom, nitaiangalia kwa bado haijakaa vizuri. Baada ya hapo sasa nita click tena, unaona, nitaipandisha juu, nitamaanisha nitaandika ngapi? 2650. Nitafuta 2600 hiyo, naandika 2600, 2700 kwanza, naandika 2700, nitaigundua ipo sawa, ipo kwa juu. Baadaye nitazungusha kwa chini niangalie ipo sawa. Unaona, baada hapo sasa nita click hiyo slab yenyewe. Baadaye hapo nitaonyesha sehemu hapa ipo hapo, nita click ije kwa juu kidogo, nitagundua bado wazi, nitaachia kwa sasa. Nitapunguza 2700, nitaandika 2650. Unaona, baadaye itakuwa sawa. Baadaye kiangalia kwenye O itakuwa ipo sawa. Unaona, haya, kwa sasa hiyo ndio nini, hiyo ndio ramani yangu. Unaona, ya chumba kimoja, unaona chumba nyumba nzima ya nyumba moja, ya chumba kimoja tu. Unaona, hii ndio hii hapo. Unaona, hiyo itoka nyingi kwenye kichwa changu hiyo ramani. Unaona, haya, kwa sasa hapo hiyo ndio nini, ndio ilivyo. Kwa hiyo baada hapo nita save hapo. Baada ya kusave nitaipa jina, nitaipa kazi namba 2, nitaambia save hapo. Kwa maana hapo itafanya itasavika.